Hatimaye tunasonga mbele kwenye Special Revenge katika episode ya pili hii hapa mitamboni Love Voice, kama kawaida, kama dawa, tunasonga mbele kutoka Wisonic Family sambamba na Mafia Respect Studio. Hii ndio posta ambayo utakutana nayo ndani ya Kariakoo, hakikisha kudanganya mtu aina yote. Unakuta ilaza hapa, basi inakuwa ni bomba sana. Pale ambako utakuta hii hapa, basi utakuta na Blood for Blood. Lakini pia tunaandaa picha inaitwa The Brief ya mtaalamu anamuita Ahwa. Kama tulikuwa sambamba zaidi, basi ni wewe tu baba na baba ndani ya Kariakoo pale. Sasa rudi na ulizia picha zetu ama vigongo vyote ambavyo Love Voice anaweka maneno ya Kiswahili. Nikukaribisha na tusonge mbele katika episodi hii hapa bila kuweka sana, bila kupoteza wakati. Lakini nikwambie pia DJ Suni unaweza kumpata kupitia namba 0654886091. Tuma neno niunge unganishe kwenye grupu la WhatsApp kwa gharama ya shilingi 5000. Kila Jumapili unalipia 2000. Lakini pia ingia Play Store pale, andika Drama TZ, pakua app yetu, uzidi kupata burudani kwa wakati sana. Lakini bila kusahau kwamba niko sambamba na Miss Movie Empire, anapatikana kona ile pale ile ya Igunga pale Tabora, mtaa wa soko la samaki, karibu kabisa na bomba la maji, ndiko ambako yupo. Dogo alilia sana akasema, baba. Episode ya pili tunaunganisha namna hii kibabe sana. Baba anasema hii ni laana. Mzee akasema laana, kana mlaani mtoto wake kila wakati. Sasa wakati watu ni kusonga mbele, wanaonekana ushindi unapatikana kwa sababu watu mzee mzima wanaonekana wanapungua tayari. Yes, twende sambamba. Nyumba mzee mzima anamwita Shuang Tang ni baraa. Chalio anamwita Linton anashuhudia namna hiyo. Haya ni kusonga mbele, amejificha katika sehemu hii ni kusalimisha maisha yake. Akatoa binti ameingia ndani, wanamwita Shaolang. Anasema Lang, mwanangu umekuja, tafadhali samahani. Anasema ni majambazi mama. Hakika majambazi wamekuja, wamemshambulia hadi baba. Kuna dogo hapo pembeni wa kiume, bado hatujamfahamu jina lake ni nani, tuende sambamba. Basi mama kwa ajili ya kuweza kusaidia watoto zake akaamua kuwaingiza kwenye kabati, akaambia naomba mkae humu, narudi kuja kuwachukua sasa hivi, sawa? Hakuna mtu yote kutoka, ili muweze kuwa salama zaidi. Akawafungia kwenye kabati ni kuweza kusalimisha watoto wake. Sasa kibo Lola wakati mzee mzima ameshapata nafasi ya kuweza kuingia ndani. Zeng Niangmu anasema pumbavu kabisa, chapo risasi, yuko wapi?
不知道。
Yuko wapi mzee mzima? Hajapata kumuona bado. Pumbavu kabisa, niambie yuko wapi? Takamata bastora mama. Mwana mama anamwita Xiao Sunki. Naomba niambie mume wako ni wapi? Anasema kaka.
不用找了。
Anasema tayari Swang Tang amekufa na Han Cheng Cheng. Anasema kweli, yeye ameuliwa, amepigwa bastora na Han Cheng Cheng. Pumbavu kabisa. Utaniona mimi ni mtu aina gani pumbavu? Lala suma katani kufundisha adabu pale. Anacheka pumbavu. Anasema Han Cheng Cheng hakika sasa amefanikisha kuweza kupata ukombozi wa wajinga ambao mnaendelea kutupumbaza katika mji. Naomba mniachie nafasi kidogo, mna kazi nataka nifanye. Vijana inabidi waweze kutoka wakati mtoto anashuhudia mama yake anaenda kubakwa. Sai mama alikuwa na msalata chaliwa kiume pia anashuhudia mbili kuweza kumfumba mdomo mtoto ama dogo ili kuweza kusalimisha maisha yao, maana inaweza kuwa ni hatari zaidi. Familia yao ishakuwa ni ya adui. Na baba yao alikuwa ni katili sana. Hakika mama anamwona mtoto wake anashuhudia anafanyiwa ushenzi. Hii yote ni hasira, kulipa kisasi. Kwa nini watu wao walikuwa wanakufa kwa sababu ya mzee mzima anamuita Shuang Tang? Ni kuweza kulipa kisasi na maana mpaka yule mwanamke na kama tuseme ameenda kuchimba mitaro amevijuka kama yote. Pumbavu. Cheki picha namna hii hapo kuna katoto. Anasema kaka kaja jamaa amefurahi kinyama. Huyu anamuita mzee mzima anamuita Wei Dongling.
已经让我给拉出去了。
Kila kitu kimeenda kwa sawa. Wameshambuliwa risasi na wameuliwa.
看看，
Hakika vipi umepata habari? Kata jamaa yuko na mission zake ashapata habari kitambo tu, amekuja na wengi yake 55. Kaangalia hapo kuna mtoto. Huyu mtoto amuona sema yuko wapi pumbavu, ndio kumtafuta sasa hivi. Basi jamaa anamuita Wei Dongling. Na pia aliingia katika hii chumba hala kumuona huyu mama sambamba na mtoto wake namna hii katika picha.
漂亮啊！
Sema vipi?
Mtoto wako yuko wapi?
怎么样？
Mishi.
我吧，你
Hebu niambie mtoto wako ameenda wapi?
不知道。
Sijui.
不知道？
Hujui?
行啊。
Kweli?
哎呀，
Haya. Mzee huyu ni laana subaka huyu. Akaanza kumnyata tena plasta na kisu namna hii.
给你留点纪念。
Asema vipi, una mpango gani kwa sasa? Maana unaenda kufa. Akamburuta, akamweka miguu hapo juu. Sasa imekaa kama sehemu ya kukalia vile ataka kuendesha baiskeli. Anamkalia miguu, sema maatu.
最后问你，
Basi nataka nikuadhibu leo pumbavu.
儿子，
Utakufa huku ukiwa kilema, laana sumaka kwa matendo ambayo ameweza kutufanyia mumeo. Kama ni mume wangu lakini sio mimi, sio wewe. Vunja miguu mzee kibo. Unyama wa hatari. Alafu mwenyewe anacheka balaa. Akatoa shabako la kia Mungu alai.
找到小
Anasema mheshimiwa anakuhitaji, akamwambia mheshimiwa anamhitaji. Basi hamna shida. Akatoa ameshamuumiza, ameshamvunja miguu. Mama watu maskini Mungu. Chomeka na kisu. Mnyama wa hatari. Hii ni kuweza kulipa kisasi kama tukio ambayo ameshaweza kufanyiwa. Familia yote wanahitaji kuiangamiza. Hatimaye walimchoma kisu mama, wanamuita Xiao Sunki. Mama pale pale anakata moto. Jana sepa wanamuita Wei Dongling. Tari sana. Se. Bwana, yani unakufa huku unajiona. Akakamata akacharia, akakabatika kukamata.
大哥，
Mama anacheka makaka kaka nikakuta kana zubazuba huko.
大哥，高祖群那娘们
Kaka. Haka ni kamoja hapo ninakokuta huko mtaani, sijui kama tokea wapi.
杀了他。
Hasa kukaua tunayo maana kinahusika katika nyumba. Sasa mimi sihusiki na Shuang Tang.
放了我！
Mimi ni omba omba tu. Wewe omba omba wapi wewe?
你以为你抹花？
Omba omba wakati tumekuta katika nyumba ya mheshimiwa huyu. Anasema kweli ni omba omba nimemkuta hapo nje.
我说，
Na mheshimiwa kweli mumsamehe kwa sababu nilikuja naye mimi.
叫花子，是他带我进来。
Ni rafiki yangu huyu. Rafiki yangu inabidi aunge rafiki wa hapo hapo. Rafiki. Ni rafiki yake. Kamwangalia vizuri rafiki huyu anakuaje na mdomo namna hii?
花子？
Kwani rafiki unaangalia mdomo mzee?
你那学
Inawezekana vipi wakati hatujawahi kusikiaga rafiki yako, wakati rafiki yako ni binti wanamuita.
走，
Binti wanamuita Lin Wei Ling. Basi jamaa akafurahi akamwambia ni rafiki yako.
我还在。
Mbona ni nini tu? Ni kama vile ombaomba, basi anapaswa kushukuru pia. Akatoka na mzee wanamuita Su Zong. Suzong. Tulisema tunamuita Suzong kwa sababu anamuita Suzong Mian. Anakuta huku ndani mama tayari ameshaweza kuchomekwa kisu na damu namna hii. Hii inakuwaje? Kwenye kabati wanatoka watoto wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Anawafahamu vizuri kwa sababu mzee alikuwa anafanya kazi katika hii sehemu. Haamini kile anachokishuhudia. Yes, sasa mzee anafanya kitu gani? Haya bwana, tuachane na hayo. Huku panda pili katika kiti cha uongozi sasa anataka kuchukua madaraka mheshimiwa bwana Swe Angta. Anasema kutokana na madaraka haya, kwa kuwa mwenyewe ameshaenda ameshakufa na mateso makubwa ambayo ameweza kutufanyia, tunataka tuweze kumiliki hiki kiti na tuweze kuweka makazi yetu hapa.
哥，到了一天，
Alitunyanyasa sana. Jamaa akasema lakini jamani haiwezekani. Kama kaka, maamuzi yako yako sahihi.
只可惜没抓到。
Kuna wengine ambao wameweza kukubaliana, lakini mzee
老天爷给的宣太
wa mtoto anamwita Han Chenchen hakuweza kukubaliana na hiyo habari.
兔子，
Lakini wakati huo mzee anasema kwamba kutokana na mikakati hii lazima tuweze kuchukua, kwa sababu ametufanyia makubwa sana, ameweza kuhatarisha maisha yetu.
不起什么天
Anasema kwa ombi langu na kwa chaguo langu na pendekezo langu, nahitaji tuweze kukamatia kiti hiki, lakini kiti hiki sitamani kuweza kukamatia mimi wala kakaangu wala mtu yoyote yule,
天到地，就兄弟他们哥今天能反败
bali nataka akamatie kiti hiki na aweze kukalia kiti hiki.
金泉和志杰，
Han Chenchen
金泉
aje kukalia hiki kiti na yeye atakuwa kiongozi kuanzia leo atapokalia kiti. Mheshimiwa, inawezekana vipi? Kwa kazi kubwa ambazo kufanya kama ni kijana mdogo ana miaka 10 tu. Hawezi kufanya mara, yani hawezi kuongoza mtu aina yote. Bado akili yake ni ya kitoto. Mzee, tafadhali naomba uweze kumwacha kwanza. Kama kweli mheshimiwa bado ni kijana mdogo, tafadhali angalia kwa upande mwingine.
Mzee akasogea mbele akamwambia, mimi kwa pendekezo langu nataka kiti hiki ukikalie wewe Zeng Liangming.
金塔，
Watu kweli mheshimiwa, kalia tu kiti utuongoze. Kwa sababu alikuwa kiongozi, lakini jamaa alimpendekeza dogo kwa sababu dogo ameweza kufanya kazi ya kijasiri sana, amemwangamiza adui. Lazima yeye aweze kusimamia katika swala zima la kuweza kuongoza. Inakuwaje? Sasa watu waliweza kumpa upande wake, yani yeye aweze kuongoza hii kazi, ama yeye sasa ndo awe kiongozi wa kuweza kuongoza wachache ambao wapo katika hii sehemu.
这把
Sawa, nitakaa katika hii kiti, lakini naahidi kitu kimoja.
我曾年我要对得起
Pindi ambako tu miaka inaenda, tupoenda kuwa mkubwa Hang Cheng Cheng, basi hapo ndiko ambako nitakuja kumkabidhi kiti hiki, na ataendelea kuongoza wakati ana akili zake binafsi, na ataongoza watu wengi sana katika sehemu miaka ijayo.
这金龙。10年就交给，
Hakuna mtu yote na imani kama ataweza kupinga amri hii, kila mtu aweze kukubaliana nayo. Hang Cheng Cheng, kila kitu kitaenda kuwa safi.
到时候你可不能带
Ni hivyo nitakuwa nimemalizika kabisa mheshimiwa. Tumekubali, lakini kwa sasa tuongoze wewe basi, hamna shida. Wamekubali na hiyo. Yaani kwa sasa waongoze mzee mzima, lakini pindi ambako dogo atakuja kukua, kwa sababu dogo amefanya kazi kubwa sana, aweze kukabidhiwa kiti cha kifalme ama kiti cha uongozi, mwisho wa siku aje kuongoza mipango yote na kila kitu kiende kwa sawa. Lakini mzee hakuweza kuridhika hiyo habari, hatamani hata siku moja eti mtoto ama mtoto wake aje kuongoza, kwa sababu siku zote maadui wanakuwa karibu na kiongozi. Sasa hiyo hawatamani. Nakumbuka kitu ambacho mzee anakiwaza, amefanya kosa kubwa sana. Wamemkamata uongozi wa mtu, lakini huyo mtu alikuwa anawanyanyasa. Haina jinsi kuweza kukamata uongozi wake, sababu uongozi wake alikuwa anautumia vibaya sana. Basi katolewa ubao ambao ulikuwa na nembo hapo, katupiwa huko. Basi miaka mingi baadaye kasonga mbele, miaka kama 10 na kadhaa baadaye imepita, maisha yalibadilika katika mji, na mji ulikuwa mkubwa sana tofauti na mwanzo. Basi hii ndio sehemu ambayo vita kubwa ilianzia katika ule mlango. Hapa wanashuka waheshimiwa, na ambao miaka 10 baadaye mzee mzima huyu hapa, huyu ndo anamuita Weng Dongling, lakini huyu anavaa koti jeusi ambaye ndo mheshimiwa anamuita sasa Zeng Nyang, lakini anavaa madoa madoa maua maua ambaye ndo baba yake na Chalio anamuita Han Ching Ching. Wanafika katika sehemu hii kwa sasa, wao ndo waheshimiwa. Mambo yote yamebadilika, na kambi hii waliweza kuibadilisha jina kabisa, haikuitwa tena Singan, iliitwa Jinglong. Jinglou. Haya basi, waheshimiwa wanaingia namna hii, lakini tunakutana binti wanamuita Xiaolang. Huyu hapa binti anamuita Xiaolang. Anamwona yule mzee, anamkumbuka kabisa kitu ambacho ameweza kumfanyia mama yake. Akatoa binti ameshaweza kuwa mkubwa na ile bangili anayo mkononi ambayo ameweza kuvalishwa na mama yake mzazi. Lakini hapa kuna binti anamuita mwanamama. Mwanamama huyu anamuita Jimmy. Hana wenge kinyama, ni msimamizi katika hii sehemu. Basi aliwakaribisha binti akaficha kile kidani katika ama ile bangili katika mkono wake ili asiweze kumfahamu yeye ni nani. Special Revenge, twende sambamba, Love Voice mitamboni. Anawaona namna anawakumbuka ni watu ambao wameweza kufanya makubwa sana katika familia yake. Anatamani kulipa kisasi. I say. Hapa ndo patamu sasa. Sasa wewe mpuzi unashangaa kitu gani? Sio ufanye kazi. Basi amesema mheshimiwa, naomba nisamehe. Kaambia huyu mama na wenge hatari. Ghafla kuna gari inaingia pale pale. Gari inaingia kwa mbombo namna hii. Ni gari ya kimheshimiwa sana. Anasuka mtaalamu sasa. Huyu ndo anamuita Han Ching Cheng. Mtaalamu wa kazi, taasisi, mashine ya kazi hapa. Mheshimiwa anasalimiwa namna hii kwa heshima kubwa, lakini anaingia na wenge kama yote.
韩少爷好。
Habari yake mheshimiwa. Yaani watu ambao wanamsalimu namna hii. Han Ching Cheng. Basi hana taabu na mambo mengi sana. Karuka maji ya binti, alafu akasonga mbele namna hiyo. Wakati wa binti anamwona huyu mtu lakini hakuweza kumuona vizuri sura kwa sababu hajamfahamu vizuri. Alisikia tu salamu ya kwamba mheshimiwa, habari yako, habari yako. Ni hivyo. Basi wakati huo mheshimiwa alikaribishwa moja kwa moja mpaka ndani. Watu ambao wanakaa katika hii sehemu wameshakuwa wazee, wameshakuwa watu wakubwa sana. Mambo yanasonga mbele namna hii. Ni huyu hapa mzee mzima anamwita Zeng Yang. Hatari sana. Habari la kazi anamwita bwana mkubwa Han Jiang Shang.
些年了，金堂
Jiang Shang
兄弟点香，
anasema habari yako Jiang Shang, naona uko busy sana katika kuweza kuwatanguliza wenzetu ambao tayari wameshatangulia.
喊我来。
Kama ni jukumu langu, sababu wao walitangulia kwa ajili ya kupambana kwa ajili yetu.
少抽点大。
Ni makaburi ya wale ambao wameshaweza kufariki.
叶15马
Wakati huo huyu ndo anamuita Weng Dongling, na pia
怎么坐金椅啊？
哎，
basi kila kitu kinaenda sawa. Basi jamaa akasema ni wakati wake mzuri wa kuja kukalia kiti, akamwambia lakini bado muda hujafika, tuweze kusubiriana kidogo.
不是玩笑。
Mheshimiwa amekuja paka mbali, nimekuja kukutana na wewe baba mkubwa, kia Mungu nimefurahi leo, nimekumisi kinyama eti. Heshima yako baba mdogo, heshima yako bingine wewe, heshima yako bana.
哎，
Kuwa mwangalifu unapokuja katika hii sehemu.
爹，您忘
Baba, unamaanisha nini? Mbona unaonekana unakuwa na wasiwasi miaka yote na mimi?
会坐在这儿，
Ina maana hutaki kuweza kunikabidhi kiti mimi niweze kukalia? Au basi nikakata kidogo na baba mkubwa hata kama sijakalia kwa uongozi. Na mdogo alikuwa anatamani kake, wewe unafanya dhambi eti toka.
不下来，
Nafanya dhambi? Dhambi.
下来。
Toka. Toka. Hata we mtoto we.
二哥，
Akasema kaka pili. Na bidogo atoke. Baba yake anaonekana wasiwasi na hahitaji dogo akae pale kwenye ile kiti kwa sababu maalum za kimsingi. Je, mwenyewe anafahamu.
哎，大哥，你
Anasema kaka, lakini bado muda hujafika kuweza kufanya haya yote ambayo anataka kufanya.
搞得不懂，我就好。
Lazima tuweze kusubiria kamba kaka pili.
老这么推辞，
Naona una wasiwasi sana juu ya mtoto wako, lakini sikuwa na maana kwamba alazimishwe kuweza kukaa katika kiti. Lakini siku moja yeye mwenyewe ataweza kukaa wakati ukifika, kwa sababu kila kitu kinaenda na wakati. Huu ni wakati wake sasa wa kuja kukaa, basi atakuja kukaa.
我作为小弟的，
Anasema kweli kabisa, kaka pia na wasiwasi sana juu ya hilo.
弟弟的
Na imani wakati wote kila kitu kinaenda kuwa sawa.
不过懂规矩，
Lakini leo na kitu kimoja amazing sana ambacho nataka nimpatie Han Chengcheng. Kaka, ni nini hiyo ambayo nataka kumpatia mheshimiwa anamuita Han Chengcheng?
日侨区那道川社在咱们老街开了一家赌场，
Maana wakati huu na watu wote wanatamani kuweza kujua jinsi gani maisha ya ufalme wetu unaendelea. Maana walitaga ufalme wa Jing Long.
他们也不去开，
Ni jumba kubwa la Jinglong, na kama ni kubwa sana, ni baa moja kubwa sana.
就把赌场
Hapo alipo kuna makasino ya hatari.
我派几个人，
Na maana sehemu kubwa ambayo tayari imeshatengenezeka kibiashara, mambo mengine.
我最后让
Basi jamaa alisema kama kuna kitu anataka kumpa dogo.
的日军
Sasa watu wanaanza kupinga namna hii, lakini jamaa anasema kabisa nitahakikisha nafanya hivi.
者呀，
Hii ni kitu pekee ambacho nimeweza kumwandalia siku mingi sana. Kaambia mkubwa, ni nini kwa ambayo ameweza kuniandalia mimi?
不懂规矩，那我今天
Mbona watoto wanapinga maamuzi yako na hawataki kuweza kukubaliana na kile ambacho unapanga? Ba mkubwa, ba mdogo naye pia anapinga. Sema tafadhali, naomba usiweze kuingilia haya yote. Kaa kimya.
别说话，
Mimi siweze kutamani kitu kibaya kiweze kutokea kwa upande wako. Na wasiwasi.
二哥没事，
Sema baba na wasiwasi, na kaka kwenu na wasiwasi.
我白
Akili yako inaonekana kwa sasa ina mambo mengi sana.
在
Tafadhali naomba uweze kutengeneza moyo ujasiri, tuweze kutengeneza nchi na mambo mengine.
头的事儿
Ili siku kwa siku akija kuwa Han Chengcheng kiongozi, kila kitu kinaenda kwa safi. Kama safi, yaani baba mkubwa hapo umeongea pointi, sijui nikupe tabuku.
这想子不着他。
Anasema kama ongea pointi sana. Yaani katika siku zote leo ndio umeenda kuongea pointi. Yaani miaka inayokuja lazima nije kuwa kiongozi mzuri sana.
是日，咱们可不能轻举妄动。
Anasema ni kweli kabisa, lakini inaonekana babako bado hayuko akasema hata kama hayuko tayari, lakini baadaye atakuwa tayari, kwa sababu wakati utakapoweza kufika itakuwa hamna jinsi. Mzee anasikitika sana.
不送了。
Sema wewe mwanangu, mimi sitamani kwa sasa, bado umri wako ni mdogo, akili yako ni changa. Akasema ni mdogo, miaka 10 imepita sasa hivi bado baba ni mdogo.
军舰，
Toka kipindi hiyo hadi sasa unaniambia mdogo, kila siku unaniambia mdogo, hata hutakiwi kitu yote baba mkubwa niweze kunishirikisha. Hii inakuwaje kwa mfano?
阿生，
Hebu niletee kwanza. Kuna kitu nataka kumpa. Basi ni vijana watenda kazi katika hii sehemu. Leta moja kwa moja ni pipe, asema hii hapa pipe. Bastora hii itaweza kulinda maisha yako na kujitetea mpaka pale ambako ufalme utaendelea kukamata.
拿着，
Mzee anashangaa mtoto wake, lakini mheshimiwa na subutu vipi kumpa bastola mtoto? Na hebu tafadhali mwache bana.
志节
Mwache Han Chengcheng kwa sasa anatakiwa kuweza kukaa na ulinzi wa kuweza kusaidia maisha yake mpaka pale anapoenda kukua sasa, na pale tupoweza kulizika babake kuweza kukamata uongoza.
养着的
Kama asante baba mkubwa, nashukuru kwa hilo, kwa kweli unatamani kuweza kuwa karibu na mimi.
您放心，
啊。
Anasema sasa unapaswa kwenda popote pale na ujilinde, kwa sababu yeye ni kila kitu katika maisha yako.
我说，
Sasa baba mkubwa, baba jamani, mimi niko hivi kidogo. Alifurahi sana, kani zungusha zungusha namna hiyo pistol bastola. Amepewa na baba yake mkubwa ambaye ni kiongozi sasa wa grupu la Jinlou. Basi ni mwendo wa kupiga miluzi ni kutoka nje. Basi ndio akapata bastola, mzee anatestiwa hadi chungu.
Mheshimiwa wewe. Nenda miruzi mwana testiwa chungu. Kana binti akamtestia na bila kufahamu kwamba binti ana kisasi naye. Patamu hapo. La. Akamcheki kwa jicho la bashasha na mtamani kinyama. Ila kwaje akaweka bastora yake hapo. Haya, anataka kuweza kujigongea kinywaji kidogo, mambo mengine yasonge, lakini hatari mheshimiwa, kwa nini bastora ameweka hapo?
怎么着？
Usione wasiwasi bana. Hii ni ya kwangu, naomba uweze kufanya mpango wa mambo mengine.
这就是收。
Na tena wala usiweze kuogopa kwa upande wangu, sababu ni mtu najiamini. Akacheka sana mfanyakazi. Sasa binti ananyanyuka namna hii. Lola! Na kisasi naye balaa, akavuta hiyo pipe mzee. Bastora. Siku ya kwanza tu jamaa anaifuata bastora, anakuta ameingia katika mikono ya binti akaba, misi, tafadhali ni silaha hiyo.
你手指
Inaweza kuhatarisha maisha ya mtu na ni mpya tu.
多个洞。
Wewe mpumbuzi ya chenchen na hasira na wewe mpuzi mkubwa. Na kuwa leo chapwa. Eh bwana. Kumbe ni mawazo ya binti. Inakuwaje? Ni mawazo yake kwamba angeweza kusogea na akamshambulia mara moja. Sasa anakwenda kuchukua bastora kikuri kweli, akavuta na mle watoto akashangaa. Cheki bastora ipo. Anageuka. Kibono. Haya, hii ni episode ya pili, lakini episode ya tatu inakuja. Love Voice usikose. Binti ana kisasi, anataka kulipa kisasi cha baba yake sambamba na mama yake. Ameweza kushambuliwa kwa kuchomwa kisu na pia amevunjwa mguu, sidhani kama yuko hai. Inakuwaje? Bado hatujapata mwafaka yake, lakini pia 0654886091 Rabonga na DJ Sunili, usumbufu weka pembeni, njoo tuboge biashara, mambo mengine yasonge mbele, matangazo na mambo mengine. Hiyo wanaita special revenge. Tunakutangazia biashara yako popote pale ulipo ndani ya nje ya Tanzania. Picha moja kali sana inatoka Wilsonic Family sambamba na Mafia Respect Studio, ikiwa chini ya usimamizi wa Homeboys Family chama la wana. Inakuwaje? Usikose baba. So inafuata hii hapa episode ya 3, tunaunganisha kibabe. Asante pia.
对若是种分离，我宁愿错下去。多少仇恨将我。